Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Uko nami tena siku hii nyingine ya leo, ni mimi Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Lakini siku hii ya leo nimekuletea video ya mafunzo ambayo inaonyesha ni jinsi gani ya kulock dread kwa mtu ambaye amekaa nazo muda mrefu bila kurepair. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwenye hii video, hivi ndivyo jinsi ya kurepair nywele ambayo imeotea kwa muda mrefu. Lakini pia walio wengi wamekuwa wakitengeneza dread wakilock na kwa nywele na kuwa bapa badala ya kuwa round. Lakini leo nitakuonyesha ni jinsi gani ulock ili nywele isiwe bapa iwe round. Lakini vifaa nitakavyotumia siku ya leo ni mafuta haya ya Mulbin Jelly. Ni mafuta ya dread ya kawaida na natumai wengi mnayafahamu. Lakini kifaa changu cha pili ni sindano hii ya crochet. Hii pia ni inajulikana sana. Na cha tatu ni kitana hiki ambacho ni cha kawaida sana. Sasa basi, kitana hiki nitakuwa nikifanya kama mnavyoona. Nakuwa kama nachana, lakini lengo ni kuzinyoosha nywele ili zinyooke, lakini pia zirefuke. Hii njia inasaidia nywele yako inavutika lakini inarefuka. Lakini kuna zile zinazokuwa zimekatika katika, nazo inasaidia kukaa pamoja. Kwa mfano kama unavyoziona hizi zimeotea sana, lakini nywele ikiwa kawaida inafupika kwa sababu nywele zina kawaida ya kujikunja zenyewe automatic. Kwa hiyo umeona kama hivi huyu mtu ana nywele nyingi sana, lakini pia hajalipea muda mrefu, zimeotea, zimepoteza mpaka mistari. Lakini mwisho wa video hii utaona ni jinsi gani nimemlipea na mtu huyu jinsi gani atakapopendeza na nywele zitaonekana clear kabisa. Ndugu mtazamaji, kitu cha msingi na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambayo utakuwa unairusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Hivyo basi, nakuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kwa mfano sasa, katika kuanza unaamua mwenyewe uanzie upande gani. Kwa mfano kama mimi nimeanzia hapa kuchomeka sindano. Lakini katika kuchomeka sindano angalia usije ukachomeka upande mmoja tu, unahama upande. Kwa mfano sasa hivi umeona nachomekea hapa, nachomeka hapo na navuta sindano. Lakini pia natumbukiza sindano upande mwingine huu, nachukua nywele naivuta tena. Pia naangalia upande mwingine, nachomeka tena sindano, navuta. Zoezi hili ndugu mtazamaji linabidi liwe endelevu kwa kila nywele utakayoishika. Tunaenda hivi hivi. Kazi yako ni kubadilisha sehemu ya kutumbukizia sindano. Unajaribu kubadilisha kila upande. Umeona kama hapo, unaona tena naiangalia nywele na inakaa sawa, lakini pia naona bado haijakaza mpaka nywele ijikaze mpaka chini, ndipo naacha ili zoezi. Navuta tena hapo, umeona? Navuta, nywele inazidi kujikaza mpaka chini. Hii inasaidia hata nywele yako idumu muda mrefu bila kufumuka. Kwa wale watu ambao wanapenda kukaa muda mrefu bila kurepair, zoezi hili ni nzuri kwa upande wao. Maana yake huyu mtu hapa anasubiria nywele zinazoota tu na sio nywele zake zifumuke tena, anasubiria zinazoota. Kwa ndo njia ya kulock. Ndugu mtazamaji, hadi kufikia hapo nadhani utakuwa umeelewa kwa namna moja au nyingine. Nimejaribu kukuelekeza kwa ufupi tu, ni njia simple, sio ngumu, lakini ni kuwa makini tu. Nadhani mwanzo niliwaambia utaona jinsi gani mteja wangu atakapopendeza. Nadhani hapo unaona amependeza, ametokelezea, lakini ile mistari ambayo ilikuwa ionekani mwanzo, sasa hivi nywele zinang'aa, zinaonekana vizuri kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa mahitaji ya kuanza dread, kurepair dread, kulock dread, lakini pia kufumua dread, unaweza ukanicheki kwenye mitandao ya kijamii Gwiji la Vipaji. Napatikana Instagram kama Gwiji la Vipaji mtaji kipaji, au Locs Empire by Gwiji la Vipaji. Lakini pia Facebook ni Gwiji la Vipaji. Kwa namba ya simu napatikana kwa namba ya 0712 64 408, 0712 64 408. YouTube kama unavyoona ni Gwiji TV. Usisahau kusubscribe channel yangu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video tutakazokuwa na posti kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Lakini pia ningependa niwaibieni siri kidogo. Huyu mnayemuona katika video hii ni mdogo wangu kabisa niliyemwachia ziwa, au kwa lugha nyingine ni mdogo wangu aliyefuata baada ya mimi kuzaliwa. Kwa hiyo kaka na dada sote tuna dread, lakini na nywele zetu pia ni nyingi sana kama mnavyotuona.
Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, lakini usisahau pia kucomment, kushare, kulike, toa maoni yako. Unaonaje kazi yangu? Inapendeza, ni nzuri au inakusaidia kwa namna moja au nyingine? Shida yoyote usiache kudondosha comment hapo chini. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, sina la ziada. Tukutane katika video inayofuata. Asante, siku nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.